Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Zipo stori kubwa sana sasa hivi Tanzania, lakini mojawapo ni ile inayomuhusu Lazaro Nyalandu ambaye juzi ametangaza kujiuzulu nafasi zake zote ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ubunge wa Singida Kaskazini. Baadaye Spika Ndugai alihojiwa na vyombo vya habari na kusema kwamba pamoja na kusikia taarifa za kujiuzulu kwa Nyalandu kwenye vyombo vya habari, yeye bado hajapokea barua ya kujiuzulu kwa mbunge huyo. Sasa leo imetoka taarifa kutoka ofisi ya bunge Dodoma ikiwa imeandikwa kama navyokusomea hivi sasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Tanzania. Kuna anwani kadhaa hapo, kuna fax, kuna email na sanduku la posta hilo hilo, ofisi ya Bunge Dodoma. Taarifa kwa umma. Ofisi ya Spika ingependa kuwaarifu Watanzania wote kwamba mpaka sasa haijapokea barua kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia CCM ndugu Lazaro Nyalandu, ambayo imekuwa ikiarifu kwamba amemwandikia Mheshimiwa Spika kumtaarifu kujiuzulu kwake. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika amepokea barua kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi tarehe 30 mwezi Oktoba 2017 akimwarifu kwamba kwa muda sasa chama hicho kimeshaanza kumchukulia hatua za kiudhibiti na kinidhamu dhidi ya vitendo na kauli zake zinazoashiria kinyume na misingi, falsafa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, Chama cha Mapinduzi kuanzia tarehe ya barua yao kimemjulisha Mheshimiwa Spika kuwa ndugu Lazaro Nyalandu amepoteza sifa za uwanachama wa Chama cha Mapinduzi na hivyo kupoteza nafasi zake za uongozi wa ndani ya chama hicho na ubunge kwa mujibu wa ibara ya 13 ya chama hicho. Mheshimiwa Spika angependa kuwaarifu Watanzania kwamba kwa barua hiyo toka mamlaka halali ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndugu Lazaro Nyalandu alipata ubunge kupitia chama hicho, na kwa mujibu wa ibara ya 71 sura ya kwanza F ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotamka kwamba mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge iwapo litokeapo lolote kati ya mambo yafuatayo: iwapo mbunge ataacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au alipoteuliwa kuwa mbunge. Hivyo ndugu Lazaro Nyalandu si mbunge tena. Hatua stahiki za kuiarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi zinaendelea kuchukuliwa. Imetolewa na ofisi ya Bunge Dodoma, Novemba 1, 2017. Hiyo ndio barua iliyotoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenda kwa Mheshimiwa Spika, na Mheshimiwa Spika kaiwasilisha kwa umma hii leo. Kwa habari nyingine kama hizi, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu.